Mchakato kulingana vile imeletwa vizuri sana. Na kulingana ni vile anasema imeletwa vizuri sana, kuna watu wanasahau. Bwana Spika, nakumbuka vizuri sana sana Bwana Spika. Nakumbuka vizuri sana jana hapa Mr. Speaker, kuna watu hapa walikuwa pale kimbilio pale pale jana, wakapewa shilingi ngapi? 300.
Mimi kwa majina naitwa Humphrey Ochieng. Mimi ni mkaji wa Changamwe hapa, pia ni mpigaji kura wa Changamwe hapa. Nikizungumzia kuhusu hii Public Participation Forum, kusema ukweli, mimi nataka nishukuru Speaker Moses Wetangula, na mimi ningeomba Wetangula katika zile bill zote ambazo zitakuwa zinakuja katika bunge la National Assembly ahakikisha kwa zimefanyiwa Public Participation Forum kama hii ya Rigathi Gachagua imefanyiwa. Kwa sababu gani nasema hivi? Jana katika sub county ya Changamwe tuliona Public Participation Forum ilifanyika na ilikuwa Changamwe, na leo kweli imetoka sub county imeenda to county level imefanyika, ambapo kweli Kenya mzima tumehusudia Public Participation Forum inafanywa kuhusu hii ya Rigathi Gachagua. Na mimi ningeomba hivi, ili in future tusiwe na issues concerning Public Participation Forum ambazo zile zinaangushwa na koti zetu. Tunaomba serikali yetu izingatie Public Participation Forum katika mswada zote ambazo zitakuwa zinapelekwa bungeni. Mimi nikimalizia, ile imefanya mimi na support hii motion ya Rigathi Gachagua kwenda nyumbani ni ile issue alileta ya kwamba yeye ni kiongozi wa Mlima. Hiyo peke yake ndio mimi na stand naye, na hiyo ndio maana nimesimama pale na leo nimetick Gachagua must go pale Tononoka.
Mimi nataka kuchangia mada ambayo imeletwa na mheshimiwa mwenzangu hapa ambaye inasema, je, mchakato ambao umechanganua siku ya leo ambapo umepelekwa katika county hall ambapo Changamwe umepelekwa Tononoka. Bwana Spika, ningeanza na majina yangu. Kwa majina naitwa Joel Ayuya Ochieng na nachangia katika bunge wazi la Changamwe. Mimi nachangia nikisema hivi. Bwana Spika, kuna watu hawaelewi hii mchakato kulingana vile imeletwa vizuri sana. Na kulingana ni vile anasema imeletwa vizuri sana, kuna watu wanasahau. Bwana Spika, nakumbuka vizuri sana sana Bwana Spika. Nakumbuka vizuri sana jana hapa Mr. Speaker, kuna watu hapa walikuwa pale kimbilio pale pale jana, wakapewa shilingi ngapi? 300. Tena huyu mwenye ameleta hoja alienda akabeba shilingi 300 akaja hapa. Sasa nataka nielezee huyu mwenye alichukua shilingi 300 na mwenye ameleta hii hoja alikuwa anataka iongezewe tena aregeshwe pale jana ama ni vipi? Maanake hapo kimbilio jana walienda kukaa kwa holi pale, na leo ilikuwa ni waende wapi? Tononoka, ambapo Tononoka ile ni mother social hall ambayo inashika county level nzima. Lakini kila maeneo mimi kulingana na ufasaha wangu, kila mbunge alihold watu wake akaweka pamoja. Na hapa Changamwe tuliona mheshimiwa watu waliholdiwa hapa kimbilio jana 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 kabisa, wakapewa 300. Hata wako hapa walikula 300 hapa na wakaongea maneno yao. Hata mmoja wao tuko naye hapa ambaye ni mheshimiwa hapa Oyo amepewa 300 na akapewa change. Mr. Speaker, mimi nasema hivi, hoja ya kumbandua bwana Gachagua, unajua ni vizuri kuanzia kwa wananchi. Maana yake sisi ndio tulipigia Gachagua kura, na hata hatukupigia Gachagua, tulipigia bwana DP ambaye ni William Samoei Ruto. Na kuna watu hapa wanasema hapa kama Gachagua anaenda, Ruto pia aende. Bwana Spika, nataka kuambia wabunge wenzangu hapa Kenya tuko na State House moja. Hatuna State House mbili. Kama ingekuwa kweli tulipigia watu wawili, ingekuwa tunaona State House ziko mbili hapa Kenya, lakini tuko na moja ambayo mwenye anakalia ni William Samoei Ruto. Sasa mimi nasema hivi, katika mchanganuzi wangu nasema hivi, hata katika kesi hakuna mtu mwenye jaji anaweza kuwa na faili mbili kwa mfungwa mmoja. Lazima mtu mfungwa atakuwa na faili yake peke yake. Sasa faili ambayo imeletwa kwa meza ni ya huyu mmoja ambaye anaitwa Bwana Gachagua na DP ambaye tunachanganua shida zake. Ikija issue ya president pia tutaichanganua kulingana vile imekuja. Bwana Spika, mimi nasema huu mchakato ambao umeletwa kwa meza ni mchakato mzuri na umeendelea pasawa, ila tu kuna lalama za hapa na pale, watu wanalalamika, Na hao wenye wanalalamika ni wale wenye hawakupewa hii shilingi 300, ambapo wanalalamika nayo kwa nini ijaletwa hapa wapewe shilingi 300. Mr. Speaker, nimemaliza. Asante.
Mr. Speaker, mimi nilikuwa nataka ku vote yes, hata karatasi ndio sijaipata, lakini mimi ningevote yes. Gachagua must go. Kwa nini Mheshimiwa Spika anasema hivyo? Mheshimiwa Spika, mimi ni Gen Z, lakini kwa sababu mada ni between Gachagua impeachment, itabidi nicheze surrounding hapo. So Mheshimiwa Spika, kwa nini nasema hivyo? Mheshimiwa Spika, kwanza nitaanza na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais is the commander in chief of Army and Defense Forces. Na alipewa panga, Mheshimiwa Spika. Ile panga hakuambiwa huu kwa sababu ni deputy wako ufai kumkata na hiyo panga. Uongo. Kama Gachagua na Mheshimiwa Spika, kabla sijaendelea ndani kiundani, Mheshimiwa Rais anashare committee ya security. Anapata all information kila siku, anaambiwa kuhusu taifa letu. Kama ameambiwa na security yake deputy wako ni threat kwako, iko shida akimpeachiwa, Mr. Speaker? Kwa nini Mheshimiwa Spika anasema hivyo? Wakati wa kuapishwa kwa Mheshimiwa Rais na Gachagua, tayari pale pale ndo Gachagua alianza kunawa. Alianza kunawa kwa kuanzia wapi? Alimdhalilisha hadi former president Uhuru Muigai Kenyatta mbele ya marais wengine na viongozi wengine kutoka nchi zingine tofauti, ambao tayari ile kwa dalili ya kuwa yule jamaa ni mtu wa kiburi na ni mtu mwenye hana heshima kwa viongozi wengine. Mheshimiwa Spika, hapa nyuma kidogo wakati wa maandamano ya Gen Z, tulikuwa tunaona Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua saa 11 yuko ofisini anapanga mikakati, na huku vijana wanauawa kwa street, yeye saa 11 yuko kwa ofisi anapanga mikakati. So Mheshimiwa Spika, kwa sema vipi? Mheshimiwa Deputy President afai kuwa katika hiyo kiwango yenye yuko sahihi.
Mr. Speaker, mada ni kwamba public participation ya kumuondoa deputy president ilifanyika sawa? Mimi nasema sisi tuliona BBI kwa sababu first of all Gachagua wale wanamuondoa ni wanasiasa, si mapasta, na ile kitu imeletwa pale ni siasa, na public participation ni siasa. So Mr. Nipigie pause hapo. So Mr. Speaker, Kenya tunajua historia yake. Tuliletewa BBI hapa. Hiyo BBI mimi nilipata, nilisign nikiwa barabarani, nilisimamishwa pale Nuru. Osman, sasa vipi sign hapa nini BBI? Nikatia kidole sababu ilikuwa support wa BBI. Unaona? The same with ile inaendelea. Usitarajie ati sijui mambo ya katiba. Hii ni ile tu katiba ifanyiwe tu imepelekwa public participation, lakini nothing because ni kitu ya politics. Na mimi nasema mimi sikuwa naamini Gachagua anaenda, lakini utambue Gachagua anaenda. Jumanne itadiskasiwa, saa 2 usiku itapigwa kura, by siku ya pili asubuhi iko Senate. Tunataka hiyo next week by Saturday ama Sunday. By Saturday Gachagua akiwa nyumbani akiwa raia. For another year 2 weeks tunachukua Deputy President Gladys Wanga. So Mr. Speaker,
Was the participation fair and
nasema public participation haiwezi kuwa sawa na haitawahi kuwa sawa. Kwa sababu gani? Nimesikia Tononoka, wale walikuwa ni watu wa ODM, sijaona watu wa UDA hata. Wabunge wote ni ODM. Sasa wao walikuwa wanatarajia nani amtetee Gachagua hapo? Wajaluo na Wabaluo ndio walikuwa pale. Wao wanatarajia nani amtetee Gachagua? So Mr. Speaker, sema hivi, I mean wale walikuwa katika hiyo mkutano ni wafuasi wa ODM. That is reality. Sasa Gachagua saa hii kulingana na vile iko, hana watu. Wafuasi wake wote wako Mlima. Sasa sijui kama Mlima watapiga no ndio wamsaidie.
Wanapanda majani.
Hata let's see Wiper ndio walileta motion kumuondoa Gachagua.
Other communities wameogopa. So yote they are from one region. So Mr. Speaker, the reality ni kwamba even the people of Wiper and Maendeleo Chap Chap, they are against Gachagua. Gachagua is one man solo. So tunasema 100% Gachagua by next week Saturday atakuwa raia.
Thank you, Chen. Then.